Nikukaribishe Love Life Academy. Leo Mungu ametupa neema na darasa la leo tunaenda kujifunza juu ya ushauri wa kweli ambao wale watu ambao wako single wanataka kwa nguvu ili wapate ndoa kirahisi. Kwamba kama wewe unajijua uko single na unataka ndoa kwa nguvu, haya mambo sita usije ukayapuuza. Cha kwanza, jitahidi kuwa muwazi katika njia yako yote. Uwe muwazi. Usije ukawa na mtu ambaye unamficha kutaka kumweka wazi unachokihitaji kwenye mahusiano fulani. Kuna wadada wengi na wakaka wengi leo wapo kwenye mahusiano na watu ambao wanawaficha, hawaweki wazi intention zao. Usipoweka wazi intention yako, hakuna mtu anayeota unataka nini. Ukiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye hajaweka wazi kama atakupa ndoa, alafu wewe unahisi ipo siku atakufikiria, hakuna mwanadamu anayekuwazia mema. Usipojiwazia mema, ukaweka mipango mikakati ya kupata kile unachokihitaji kwa yule mtu na ukajua kanuni sahihi za kusaidia ili usije ukapoteza, ina maana utakosa mwelekeo na mwisho wa mwisho utapoteza ile ndoa. Ndio maana kwenye vitabu vyangu huwa kuna kanuni zitakazoweza kukusaidia kama kaka au dada, lakini pia natoa ushauri wa moja kwa moja ambao umewasaidia mamilioni ya watu ambao walikuwa hawana ndoa wamepata ndoa, walikuwa wamekataliwa wanakubalika, walikuwa hawana nyota ya kupendwa sasa wanapendwa kupitiliza. Lakini kitu cha pili, jua machaguzi yako. Kitu cha pili, baada ya kuwa muwazi unataka nini, cha pili lazima ujue machaguzi yako. Unahitaji mtu wa aina gani? Je, ni mtu yupi umemchagua? Unahitaji mtu atakaye kuja kuoa awe na tabia gani? Wengi kwa sababu hatujui machaguzi yetu kwenye maisha, tupo tayari kuvutiwa labda fedha, tupo tayari kuvutiwa na kazi, labda tupo tayari kuvutiwa na kwamba kwa sababu tumekosa ndoa, kwa hiyo chochote kitakachokuja, tuko tayari kuvutiwa labda na maneno au na cheo. Sasa kuna vitu ukiwa unavikonsida kama msingi wa kupata ndoa utakuja kuumia. Kuna watu leo wamepata ndoa ambazo si sahihi na wamekuja kuvunjika au kuharibika, ni kwa sababu waliwapenda watu wale kwa sababu waliwaonea huruma, waliwapenda watu wale kwa sababu asilimia kubwa walikuwa kwenye scarcity mindset, wanahisi kama hawawezi wakapata, kwa hiyo chochote kilichokupatikana ndo hicho, au ilikuwepo influence ya marafiki au ya ndugu, au wengine wamepata wapenzi kwa sababu walitamani muonekano, umbo, sura, fedha, cheo. Sasa kuna vitu lazima ujue: wema, mapenzi ya dhati, mtu anayeweza kuwa na tabia njema, ni watu ambao ni sahihi linapokuja swala la kuoa. Lakini pia kufuatilia familia yao ikoje, chanzo chao ni kipi, familia yao ikoje, wazazi wao wako vipi, asili yao ni ipi. Lakini hayo ni mambo ambayo wengi wanayapuuza na ndio yanayokuja kuharibu mahusiano ya ndoa na zile ndoa kuvunjika haraka. Lakini kitu cha tatu, kama unataka ndoa kwa nguvu, lazima uwe tayari kuwasiliana juu ya pale ulipo maishani. Yaani uweke wazi, usiwe mwongo, usiwe mnafiki, usiwe ni mtu ambaye unaficha ficha kwamba asinijue mimi ni wa aina gani, labda mimi kiuchumi ni na level fulani. Kuna wengine mwanaume anataka kumpata mwanamke ila muoe, anamdanganya labda anakodi gari, anakodi mavazi, anakodi nyumba ila amvutie. Kwa baadaye akishaoana unashangaa kila alichotegemea ndicho hakuna tena. Kwa hiyo mwanzo wa mgogoro na mwisho wa mwisho ndoa inakuja kuvunjika. Lakini pia kuna wadada wengi wanaishi maisha feki tofauti na yale ambayo walikuwa nayo halisi. Kwa hiyo lazima uwe asili, usiwe ni mtu ambaye unahitaji kujiweka kwenye viwango ambavyo haupo kwa muda huo. Kwa hiyo kuwa muwazi, weka wazi mambo yako, weka wazi kwamba mimi niko hivi, kwa hiyo kama tunaanza moja mbili, ili yeye achague kama maisha hayo ameridhika nayo au hajaridhika nayo. Kumbuka uchumba sio kumtapeli au kumdanganya mtu au kumlaghai au kumpaka mafuta au kumvalisha miwani ambao, hapana. Uchumba ni kitendo cha kuweka wazi hali yako ili umchague mtu sahihi kati ya wengi, kwa sababu ukimvuta mtu akavutiwa na kitu ambacho hakipo kwako, Badala ya kuvutiwa kwa sababu mtu amekupenda, baadaye ile ndoa haitoweza kuleta matokeo na itakuja kuvunjika. Haya nayo kufundisha, mamilioni ya watu walifanya maamuzi yasiyo sahihi, leo wanajuta. Kwa hiyo haya nayo kufundisha ni mambo ambayo nimefanyia research zaidi ya miaka 12. Kwa hiyo unaponielewa, kuna hatua utavuka na utaweza kufanya mambo makubwa duniani. Lakini kitu cha nne, onesha kutokuwa tegemezi. Watu wengi, mimi kila siku nawashauri wa dada, anatamani apate mwanaume ambaye atamlipia kodi, mara atamnunulia nguo, mara atamsomesha, mara atafanyaje. Sasa lazima utengeneze mazingira ya kujitegemea wewe kwanza. Kwa sababu jiulize, kabla ya kuja au asingekuja, ni yupi angekuhudumia? Kumbuka yule sio mzazi wako kwa muda huo. Si kipindi hicho ni mtu ambaye anataka mtu ambaye anajitegemea ili aende kumsupport. Hatuendi kwa wanaume au kwa wanawake kama tegemezi, tunaenda kama wasaidizi. Sasa msaidizi lazima na wewe uwe na mchango wako. Sasa ukiona wewe dada ni dependent kama kupe, ukiona wewe kaka ni dependent kama kupe kwa mchumba wako, ndugu atakuchoka mapema. Na mwisho wa mwisho utashangaa na kutumia anakuacha, kwa sababu hakuna mwanadamu anayetaka mzigo. Jifunze kujitegemea kabla ya kuingia kwenye ndoa yoyote. Lakini kitu cha tano, kuwa muwazi juu ya malengo na hitimisho la malengo yako au mwisho wa malengo yako. Kumbuka kila malengo yasiyotimilika, ina maana yale malengo hayatoleta matokeo sahihi na mazuri. Sasa jiwekee malengo, nataka ndoa, sawa, kipindi gani, muda gani? Sasa uanze kuweka mipango mikakati. Sasa wengi tumepoteza miaka yetu imeliwa na panzi, tunutu, madumadu. Sasa kwa sababu gani? Tunapata mchumba, tunapoteza muda bila kupata tunachokihitaji, kwa sababu tunaenda nje ya malengo au hatujiwekee malengo. Yaani hata kutafuta ndoa ni kitu ambacho lazima ujipangie ndani ya mwaka huu, kuanzia mwezi wa kwanza au mpaka wa nini, nahitaji ndoa. Sasa kama nahitaji ndoa, nifanye mchakato gani? Kama ni kutafuta elimu, kama ni kutafuta vitabu vya kujifunza, kutafuta mtu sahihi wa kufundisha. Si kila mtu anaweza kufundisha na kuelekeza juu ya kanuni sahihi za uchumba. Kuna mamilioni ya watu wengi nimekuwa nikiwashauri, lakini matokeo ya maisha yao kuwa mabaya na kuharibu uchumba au kukosa ndoa ni kwa sababu walipata mshauri muda mwingine ambaye si sahihi. Kwa hiyo lazima upate mshauri sahihi, lakini pia lazima uwe tayari kuweka mipango sahihi ili ujue kwamba mwelekeo wa maisha yangu, malengo yangu kwenye masuala ya ndoa ni haya 1, 2, 3, na ya lazima yatimie kipindi. Kwa hiyo kumbe unapoweka malengo unahitaji imani. Waibrania 11:1 inakwambia imani unakuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mamilioni ya watu wengi wanaweka malengo lakini hawana imani ya kuyatimiza. Hawachukui mchakato ya kuyatimiza na hawachukui hatua za kutimiza malengo hayo. Ndio maana kila siku wanakuwa na scarcity mindset. Sita na mwisho, lazima uwe muwazi binafsi juu ya maendeleo kwenye hayo mahusiano. Unapokuwa na mahusiano, rafiki yangu, usiwe mnafiki wewe mwenyewe, usijinafikie wewe mwenyewe kuhisi kama mambo yako sawa kumbe yako sawa, mtu anakupenda kumbe hakupendi. Unahisi unambembeleza, yani unajipendekeza, na wakati kweli unajua mtu hakupendi, mtu anakupotezea muda, mtu hakuamini, hakuthamini, mtu anakuchezea, anakuja na kuondoka, hakupigii simu, hayuko serious na wewe, anahitaji tendo la ndoa, akishapata ndo anakimbia au amekuzalisha akakukimbia, lakini bado wewe umejifungamanisha na yule mtu ambaye anachezea maisha yako. Kumbuka wewe maisha yako sio mpira wa miguu kwamba unachezewa chezewa ovyo. Kumbuka wewe una thamani kuliko kitu chochote duniani. Kabla ya kitu chochote kuja, wewe ulikuwepo. Kwa hiyo wewe unahitaji uwepo kwanza ndo vitu vije. Sasa ukiona vitu vilivyokuja vinakuzidi nguvu, vinakuzidi thamani, unaviona vyenyewe ni bora zaidi yako, ina maana wewe hujipendi. Na maandiko anasemaje? Maandiko anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo kumbe nafsi yako lazima uipende kwanza, kwa sababu wewe kama hujipendi utampendaje mwenzako? Kwa hiyo jichunguze, jiangalie, jitathmini, jielekeze kwenye kutengeneza ubora, cha kwanza. Ujipendezeshe vizuri, cha pili. Kula vizuri, lala vizuri, enjoy maisha, ufurahie maisha yako. Kumbuka hapa duniani kila mtu unayemuona tutamwacha, Alikuja peke yake, mmekutana na kila mmoja ataondoka peke yake. Kwa hiyo kumbe mahusiano ni kipindi cha muda mfupi ambacho lazima upate mtu ambaye mtapendana, mtathaminiana na mtaishi kwa furaha, amani, kwa sababu ni kipindi kifupi cha majaribio ambayo kinaweza kuja kuleta hukumu au kuja kuleta hukumu ya jehanamu au kuja kuleta uzima wa milele. Kujichunguze, jiangalie na hakikisha rafiki yangu unakuwa muwazi na wa binafsi kwenye masuala ya maendeleo, kwenye yale mahusiano. Usije ukakaa kwenye mahusiano ambayo hayaeleweki alafu unazidi kujiliwaza. Usije ukaa na mtu ambaye anakudharau, anakupuuza, anakuona kama takataka alafu bado umejikomba kama kupe. Kumbuka maisha hapa duniani, wewe una thamani, acha kujidharau. Mtu aliyekukataa mkatae. Mtu aliyekuacha achana naye. Mtu anayekutesa achana naye, acha ajitese mwenyewe. Wewe zidi kuenjoy maisha, zidi kula bata, zidi kumfurahia Yesu Kristo, zidi kumfurahia Mungu na zidi kuishi maisha ya furaha na kujipendezesha. Nakupa uhakika, yule anayekuwa amekufanyia mambo ya ajabu, ina maana amechimba kaburi la maisha yake mwenyewe. Wewe unachohitaji ni kumpendeza Mungu, alafu kila kitu sahihi kitaanza kupiga magoti mbele yako. Kumbuka na vitabu vingi, zaidi ya vitabu 100 vinaeleza mambo tofauti tofauti, lakini pia na ushauri ambao mamilioni ya watu wengi wamesaidika. Ni zaidi ya miaka 12 nafanya hili, zaidi ya miaka 12 nawafundisha watu masuala haya. Lakini pia unahitaji msaada wa kufunguliwa, unahitaji msaada wa kujulishwa wewe hatima ya maisha yako ni ipi, ulikuja duniani kufanya nini. Mungu amenipa hiyo neema na utaweza kufanya mambo makubwa, kuwa tajiri mkubwa, kuwa nyota mkubwa, kuwa kiongozi mkubwa. Yote yanawezekana kwa Yesu, kwa sababu Mungu amenituma na amenifanya mtumwa wake nimtumikie. I love you. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.